Niwacheke kwanza. Kama Dick Brother amejipeleka, ni wengi ambao humu kempo ya, wanatamani kwenda kule. Yeah. Kama wanajiamini na wao, si wanatamani, wengine wanaimba kwenye nyimbo eti sijui nataka kwenda watu nifanye interview kule. Yeah. Ingekuwa alijipeleka na wao wangekuwa washaenda ya kule.
Bibi, usingizi ndo kitu nakosa penzi, na nikikosa ikitu ndo kabisa silali penzi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, swali gani mwanafamilia wa Sadi TV? Ayo popote popote ulipo bana. Siku ya leo kwenye mic ni Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Waniokorea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wanapenda kusema na mimi kuniita Zenshen, lakini siku hizi wabongo wanapenda kuniita Sela Kapenzi. Nyuma ya kamera bana yuko director mkali ambaye ni Masoni OG, bonge la director, mtu mkali sana pale pale Sadi TV. Na kama itakuwa round ya kwanza, subscribe, share, na comment, utakuwa umeua sana. Siku ya leo kwenye exclusive interview nakuletea mrembo ambaye ni Joyless, msanii kutoka pale kwenye kundi la Dick Real, ndo msanii wa pekee, nembo ya Dick Real, msanii ambaye anajivunia, msanii wa pekee ambaye pia ni Piskala na sifa zake hapa nyumbani kwetu. Lakini tuko na Sophie Batu bonge naye siku ya leo, maana sasa hivi Dick Real yuko WCB. Je, ilikuwaje? Ajaenda na Joyless, amemtelekeza au vipi? Na pia vile vile una maswali mengi kwenye macomments kule, kuna watu wamecomment ya kwamba Dick Real amepelekwa. Utapata majibu siku ya leo. Inakuwaje mrembo?
Fresh.
Uko sawa?
Niko sawa.
Msanii wetu unapendeza.
Yeah. Asante.
Siri ya kupendeza ni nini?
Sio mpaka niwaambie mafaniki.
Mafanikio eti. Yes bana Joyless. Siku ya leo bana kwenye mada yetu moja kwa moja nisikuchoshe, ni Dick Real kwenda town pale pale WCB. Baada ya Dick Real kwenda town, wewe kama wewe alikushirikisha kwenda kwake au ilikuwa emergency amejipeleka kama walivyosema au vipi?
Mimi asingeacha kunishirikisha. Yeah, kwa sababu ananiamini. Yeah. Tulikaa tukazungumza moja mbili tatu iko hivi na hivi. Yeah. Ila kutokana na mimi kuna vitu ambavyo nafanya huku, niko nafanya huku. Yeah, kuna nyimbo zangu niko na rekodi bado sijamaliza. Yeah, ila nikimaliza mapema naweza nikamkuta kule. Yeah, kama hivyo.
Maana watu walisema sana Joyless au ndo ametimuliwa kwenye kundi la Dick Real, maana ilibidi Dick Real achomoke na Joyless. Ilikuwaje mpaka Joyless abaki? Labda tungetaka kujua visababu ambavyo vilisababisha wewe usikwende huko WCB na wewe ukaenda kushuhudia ofisi kubwa.
Hiyo kazi ambazo niko nafanya kwa sababu hamjaona hata nyimbo yangu. Kuna kazi nipo nafanya ndio ilisababisha nikaacha kwanza kuenda, ila nikimaliza mapema. Yeah, naweza nikaenda nikamkuta kule.
Na vile vile msimamizi mkubwa wa kazi zako Ayopu ni Dick Real. Inakuwaje wewe kwenda Dick Real kwenda na kukuachia majukumu yote ya kazi wewe kama wewe?
Midoshi team tuko watu wengi. Yeah.
Lakini Ayopu Dick Real pale ndo CEO.
Yeah, najua ila wapo wengi. Yeah. Yeah. Akienda kuna watu ambao wananiangalizia nini? Yeah, kama hivyo. Wapo wengi.
Na watu wanasema ya kwamba Dick Real kajipeleka WCB. Je, kuna ukweli ndani yake au Dick Real pale kuna mchongo umetendeka hadi Dick Real kufika pale pale WCB?
Niwacheke kwanza. Kama Dick Brother amejipeleka, ni wengi ambao humu kempo ya, wanatamani kwenda kule. Yeah. Kama wanajiamini na wao, si wanatamani, wengine wanaimba kwenye nyimbo eti sijui nataka kwenda watu nifanye interview kule. Yeah. Ingekuwa alijipeleka na wao wangekuwa washaenda ya kule.
Okay, hapo hapo kwa watu ambao wanaimba wanatamani kufanyiwa interview na WCB. Labda hapo mlengwa mkubwa sana ambaye anaimba hivyo ni nani?
Sio mpaka nimtaje, mkisikiza nyimbo za hapa kwetu. Yeah.
Au ndo ngoma ambayo ipo on trending, ngoma ya dunia sasa hivi ambayo ni It Is My Time.
Inawezekana kama limo hilo neno na yeye yumo, sawa.
Lakini vipi kwanza ngoma ya It Is My Time wewe kama wewe kukosha kiasi fulani?
Hivi kwanza mimi nanichukuliaje kwanza? Mimi huyu kwanza kitu ambacho naangalia kwanza uimbaji wake upoje? Nyimbo yake unahesabu nyimbo yake ya kwanza nasema ambapo amefika, sawa? Yeah. Uimbaji wake sio mkubwa hata. Yeah. Uimbaji wake sio mkubwa, mimi namuona tu wa kawaida.
Lakini ni mpambanaji mkubwa sana hapa nyumbani kwetu kwa wanamuziki wote.
Hapana, sio kwangu. Si eti sio kwa wanamuziki wote wa Mkemba, hapana. Kwako inawezekana ni kwako, sio kwa wengine.
Kwa maoni yako wewe kama wewe.
Nani? Nani huyo kwanza?
Labda tukisema tuweke msanii ambaye ni mpambanaji mkubwa wa muziki hapa nyumbani kwetu, mwanaume unamweka nani?
Mtu ambaye ashafika Wasafi. Yeah.
Ni nani huyo ambaye amefika Wasafi?
Dick Real.
Okay, pia vile vile mrembo unaandaa ngoma yako hiyo. Tutaitambua kama hiyo ngoma yako kwa jina gani?
Sitawaambia sasa hivi, wawe na subra, ila muda si mrefu watajua.
Ayopu hiyo ngoma itapanda kwenye Midoshi team.
Mtajua.
Au umefungua kichannel tayari hapo, tusubirie mambo yako?
Nina channel yangu ya YouTube, Instagram, Facebook, TikTok.
Dondosha hayo majina tujue tunakutafutia wapi, maana siku hizi watu wanapotea sana. Ukipotea Facebook tukupate YouTube.
Joyless.
Joyless tu utakuwa umepatikana. Kwenye channel yako tayari umeachia hata kingoma fulani.
TikTok ndo nimeachia.
Lakini YouTube bado kumepoa, kunasubiria kitu ambacho unaandaa ili ukipeleke kule.
Yeah.
Lakini nikuombe usikutane na bahati mbaya kwamba una posti ngoma yako ndo it is my time ipostiwe. I hope ngoma yako itapotea.
Bahati yake ni bahati yake, bahati yangu ni bahati yangu. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemwandikia. So mimi Mungu kuna vitu ameniandikia na yeye kuna vitu Mungu amemwandikia. Sasa ataferisha mpango wangu, mimi mpango wangu
Unanyoka tu kama rula. Yes, eti. Na pia vile vile watu hawajaamini kazi zako nyingi sana. Mimi kama mimi ningetamani, maana mimi kama mimi nakufahamu nusu yangu, maana nimewahi kushuhudia performance zako nyingi. Tungetaka tuachie hata mashairi fulani hapo ili watu wakukubali kwenye Sadi TV hapa.
asa tukiongea kuhusu hicho.
Ni kama media imekutana na pattern. Hawamwachi hivi hivi, na siku ya leo nimekutana na Joyless. Oya, kaa tayari kusikiliza verse fulani kutoka kwa Joyless. Waachie kidogo mama.
Nauma kweli kifupi.
Mama mtu, sauti yako hiyo inatosha, tu hata ya kuumwa tunaikubali sana.
Si unasikia ninavyoongea sio kifupi.
Nasikia hiyo sauti ni mimi ndo naikubali, ndo naitaka sasa Joyless.
Hapana nauma.
Joyless, acha kufelisha wateja wanakutazama.
Sasa kwa feli.
Mashabiki, utawapatia mashabiki wa Kirui nguvu ya ku.
Eti kiru. Ah, waende kule bana.
Lakini unajua Kirui ndo lebo kubwa, tuseme polepole majirani wasisikie, ambayo inafanya vizuri, ambayo ina wapambanaji wengi.
Kwako.
Hata wewe ni msanii pia. Hivi hujawahi kutamani kuingia na kusajiliwa pale Kirui ili ufanye kazi pamoja na Nyagomani Mbuzi la Kibembe?
Kwa uimbaji gani wanifundisha?
Una uhakika?
Mimi sitaki kuimba hata uimbaji wangu ishie humu humu kempo.
Okay.
Yeah.
Unataka uende mbali sana.
Nataka niende hadi Wasafi nini kama hivyo, sio eti niimbie hapa uimbaji wangu ishie hapa hapa. Hapana.
Basi hivyo mama, mimi nakuamini sana. Onesha uaminifu kwa, na kuomba please. Onesha kitu tu kwa mashabiki wa media yangu please. Tunakuhitaji sana, tunahitaji uimbaji wako. Tunakuombea ufike mbali mama.
Mzidi tu kuniombea ila mimi hapa nauma.
Ako kasauti kako ako kakuongea ndo nataka yani hata kama sekunde 30 hapa itakuwa imetosha.
Mungu hii sauti mimi nauma kweli.
Hiyo hiyo naikubali.
Aya.
Bibi, usingizi ndo kitu nakosa penzi, na nikikosa ikitu ndo kabisa silali penzi.
Ah, unaweza sana ese. Labda kwa uimbaji wako tukufananishe na nani hapa nyumbani kwetu hapa Kibongobongo, Nyaru Nyaru?
Hapa kwetu.
Hapa Nyaru Flavor tukufananishe na nani?
Jamani, mimi huyu nifananishe na nani tena?
Hivi una hakika tukifanya challenge tukuweke hapo na Dogo Zuu, nani atalimwaga zaidi ya mwenzake?
Dogo Zuu ana nyimbo kama 20, nyimbo nyingi tu. Mimi hata sijaweka hata nyimbo hata moja.
Lakini kumbuke Dogo Zuu ni malkia wako.
Malkia wa nani? Wako?
Si wanamuita malkia wa muziki wa kwetu hapa ambaye anafanya vizuri jamani.
Mimi nilikuwa hata sijui hilo neno, nimejua sasa hivi kama ni malkia wenu. Sio wangu mimi.
Okay, labda tuweke wazi kuhusu mchongo wa Dick Real kwenda WCB.
Sio mpaka niwaibie kila siri, ila mjue kuwa WCB hakuna mtu ambaye anaweza akajipeleka hivyo hivyo ya.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anaweza akajipeleka. Kama wanajiamini na wao, eti mtu anaweza akajipeleka, waende na wao waende. Sio kusema eti Diki amejipeleka sijui nini, waende na wao, wanatamani sana waende kama hivyo.
Kwa tuseme pale kuna connection kubwa ambayo imetumika ambayo imefanya pale. Sio eti.
Sitaki niwaibie siri, wanaweza wakakuja kwangu wakanibembeleza, tuambie na mimi nataka kuenda kule, sitaki kuambia.
Okay, waambie mashabiki wa Dick Real neno moja pia.
Nawapenda sana. Yeah, waendelee kunifuatilia zaidi. Yeah.
Mashabiki wa Sadi TV waambie kitu kimoja basi.
Nawapenda sana, muendelee kufuatilia kazi zangu. Yeah, kama hivyo.
Wewe nisikuchoshe sana, nisikuchoshe sana. Kama ndo round ya kwanza subscribe, mtoto ulikuwa nami wananiitaga The Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiitaga John Uri, wanangu wa China wanasema na mimi kwa kuniita Zenshen kutoka Zen Family, na nyuma kamera bana niko na mtongo mkali sana Mr. Makala ambaye ni Professor Maston Oji. Siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.